Mtu ambaye amesababisha hoja kwa uzembe lazima awajibike kwa hoja hiyo. Kama tuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba hoja hizi hazijirudii, basi lazima tuanzie hapo. Yoyote anayehusika na hoja ambayo ameisababisha kwa makusudi, basi lazima tuchukue hatua za kinidhamu dhidi yake. Kwa mfano, tumeona hapo yako manunuzi ambayo yamefanyika nje ya mpango wa matumizi, yaani nje ya mpango wa manunuzi, wakati sheria inatukataza kufanya vitu vya namna hiyo, lakini tukafanya. Hii ni sawa sana makusudi, kwa sababu kama tumekwama, tulitakiwa tutafute ushauri, tunafanyaje katika jambo kama hili. Na mimi siamini kwamba Karatu nzima hii ukaniambia hatuna wazabuni au wafanyabiashara ambao wako ndani ya usajili wa GPSA. Haiwezekani. Wapo, isipokuwa saa nyingine tunawakwepa kwa sababu za kwetu binafsi ambazo tulizokuwa nazo. Yako manunuzi ya bidhaa ambazo zilizonunuliwa bila kufuata utaratibu. Tunajiuliza, huyo afisa manunuzi ambaye yeye ndiyo mtaalamu wa kumshauri mkurugenzi alikuwa wapi na kwa nini ameruhusu haya yamefanyika? Viko vikao vya zabuni, mwenyekiti wake yuko pale. Tumeambiwa mwaka mzima hakuna kikao hata kimoja ambacho kilichofanyika, lakini wakati huo halmashauri ilikuwa inaendelea kufanya manunuzi na wataalamu wanajua kwamba tunachokifanya ni makosa, lakini na wao wanaendelea. Sasa hatuwezi tukafumbia macho vitu vya namna hii. Ndio maana nikasema kila aliyesababisha hoja kwa uzembe wake lazima achukuliwe hatua za kinidhamu. Tunakuja kwenye ishu ya mafuta ambayo ilitaka kidogo kutuharibia hali ya hewa. TO yuko hapa, ni kazi yake kukagua zile logbook ili kuona kwamba hivi yale mafuta hawa wanayopewa yanaingizwa katika vitabu ili kudhibiti matumizi mabaya ya hayo mafuta. Tunaambia kwamba mmejiwekea utaratibu, lakini utaratibu huo mbona hatuuoni katika uhalisia wake? Ziko milioni 21 za mafuta, ziko milioni 15 za mafuta. Sasa lazima tufike mahali tukomeshe vitendo vya namna hii ili kila mmoja awajibike kwa nafasi yake.
Ili halmashauri lazima tukusanye mapato. Kumekuwa na hoja nyingi sana kwamba tunashindwa kukusanya kutokana na mfumo umecheza, mfumo umeshake, mfumo umefanya hivi. Nachokiona challenge kwamba sio mfumo, challenge ni watumiaji wa mfumo. Kwa hiyo watumiaji wa mfumo wakiweza kutumia mfumo unavyotakiwa, na nini changamoto nyingi zitaondoka na visingizio vingi vitaondoka. Nipongeze halmashauri kwamba wamepata hati safi, hati inayoridhisha, lakini kwa trend ninayoiona au niliyoiona kwa mwaka huu ulioisha 19-20, tunaweza tukarudi nyuma. Kwa hiyo kama kamati yako isimamie management kwa karibu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, kuhakikisha kwamba kanuni, taratibu, sheria zinafuatwa. Labda kwa ningependa kutoa angalizo dogo ni kwamba ule utaratibu tulikuwa tunakagua kwamba tunatoka sisi wa National Audit tulioko hapa Arusha ndio tunakuja kukagua Karatu, huo utaratibu haupo. CAG amependekeza kwamba watoke watu huko Mwanza, watoke watu Mtwara, wa form team waje kagua Karatu. Kwa maana hiyo ule utaratibu kusema kwamba viambatanisho havikuonekana wakati wa ukaguzi, sasa hivi kuonekana huo haupo. Kwa Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba ujipange kwa hilo kwamba kila kitu kiwepo na tufuate kanuni.
Udhibiti wa ndani uboreshwe. Udhibiti wa ndani ukiboreshwa, tutaondokana na hivi vitu. Pesa ya serikali ikikusanywa ipeleke benki. Kule kwenye ule mfumo zile pesa zinaonekana zinazofanya kazi na zisizofanya kazi. Kwa hiyo tunaomba huu udhibiti ukiimarishwa, hizi hoja.
Za kizembe zitaweza kuondoka katika halmashauri hii, na ili vikao vya kisheria vifanyike. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uchangiaji wa 10% ya wanawake na zile 40% kwenye miradi ya maendeleo, hili ni jambo la kisheria, hatuna mjadala nalo, tunaomba tulisimamie. Tupate taarifa zetu kwenye vikao vyetu vya finance, kwenye vikao vyetu vya robo, tuulize hali ikoje. Tusisubiri mpaka mwisho wa mwaka tuje tuone, mbona hatujapeleka, mbona hatujachangia. Itakuwa sasa hatutendei haki halmashauri yetu.
Wajibu wetu sisi mwenyekiti watendaji ni kuyafanyia kazi yale mapungufu yote ambayo yamejitokeza. Lakini kingine mwenyekiti, wakati mnazungumza zungumza, sio kwamba sikuyasikia ya Ngomuo, niliyasikia, lakini nikasema ni vizuri mmemuuliza ili siku nyingine anapokuja kwenye vikao kama hivi awe anakuja amejiandaa, sio yeye na wengine wanaofanana naye, kwa sababu sisi wataalamu hatutegemei kwamba ukienda kwenye kikao lazima mkurugenzi atazungumza. La, ndio maana kuna mtaalamu huyu TO, huyu wa fedha, huyu PMO. Kwa hiyo kila mtu anawajibika kwa sehemu yake, na tunalipwa mishahara sisi na serikali kwa sababu ya kazi hizi. Kwa hiyo mimi naamini wale wenzangu wa upande huu tutakuwa tumejifundisha. Yaani siku nyingine ukija usiseme tu naenda kuhudhuria kwamba atasema fulani, lazima ujiandae. Maana hivyo ndivyo, usipojiandaa unataka kusemee nani?